Ni mshtuko kwa Waziri Jafo.
Haiwezekani mazingira kama unaona hii. Hivi mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaweza kuzuia hali kama hii? Sijaridhika kabisa na haya mazingira mnayofanyia kazi.
Hii ni baada ya kujionea hali ya soko hilo ambayo TBC iliripoti Ijumaa ya wiki hii. Ni ipi taswira ya soko hilo kwenye sura ya jiji la Dodoma?
Siwezi kuona soko kama hili la jiji kama hili linakusanya mapato zaidi ya shilingi bilioni 71. Alafu mnakuwa na soko chafu kama hili.
Kweli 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 kweli.
Kilio cha wafanyabiashara kinafika mahala pake.
Tunapata mafangasi, manyungunyungu, matope.
Mazingira sio rafiki. Kabla mwaka huu wa fedha haujaisha, ujenzi uanze soko la Sabasaba, mwarekebishie mazingira hawa wafanyabiashara.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amemtaka mkandarasi wa Suma JKT kuharakisha ujenzi wa hospitali ya Uhuru.
Hapa chukua umeme umeshafika, weka mataa makubwa, watu kazi usiku na mchana wanapiga hapa. Fanyeni kazi usiku na mchana, mtajikuta hata zile siku zile zote mtakuta mmezifidia zote. Kazi inaisha hii.
Waziri Jafo ameahidi kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati. Asheri Thomas, TBC.